Tayari tumeshawaona watu wawili kati ya wale sita ambao wanajiita Big Six wakiwa wamehudhuria katika sherehe ya mwanadada Jacqueline Wolper, ambapo ni Irene UWOYA pamoja na Wema Sepetu wameshahudhuria na mambo yakaenda vizuri kabisa. Lakini mpaka sasa hivi unaambiwa Elizabeth Michael pamoja na Aunty Ezekiel wamegoma kabisa kufika katika harusi. Lakini pia nikukumbushe kwamba Aunty Ezekiel aliweza kuhudhuria katika send off. Tujaribu kupita katika page ya Auntie tuweze kuona ni kitu gani ambacho Auntie Amin ameendelea nacho this time. Okay, amemposti, amemtakia kila la heri na pamoja na yote hayo, lakini naye pia aliweza kuhudhuria katika sherehe ya send off ya mwanadada Jacqueline Wolper. Sasa vipi kuhusiana na Elizabeth Michael? Manake Wema Sepetu hata kuposti hakuposti, lakini ameonekana katika harusi. Sasa Eliza yeye ana kitu gani basi? Kwa sababu hata hivyo ameishia kuchambana na mashabiki zake kutokana na kuambiwa kwamba hajakwenda kwenye sherehe. Tunaona hapa amemposti Wolper na akamwandikia ujumbe mzuri tu, akampigia vigelegele na kumwambia hongera sana Mrs. Richard, lakini mwisho wa picha hatujamuona kwenye harusi, kitchen party wala send off, kitu ambacho kimetafsiriwa tofauti. Comment ni nyingi sana, wengi wameongea vibaya kuhusiana na hiki kitu ambacho Elizabeth Michael amekifanya, na kama unavyojua watu wa Instagram waga hawana dogo, yani wamemchana live huko huko katika ukurasa wake wa Instagram, na kama mnavyomjua pia Lulu ni mtu wa kucatch feelings, so akawa amemind, wakajibizana vibaya katika huo ukurasa wake wa Instagram, comments zikaanza kutrend tena katika mitandao ya kijamii, mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Lakini huenda ikawa kwa namna moja ama nyingine labda Lulu alikuwa zake yuko busy na vitu vyake vingine, kwa hiyo ikawa ni swala la nje ya uwezo wake yeye kuweza kufika katika hiyo sherehe ama sherehe zote za Wolper. Na tukumbuke kwamba Wolper amefanya sherehe nyingi sana, lakini sasa cha kushangaza ni kwamba Eliza hajafika hata katika sherehe moja ya mwanadada Jacqueline Wolper. Yani hakuna kitchen party, hakuna cha send off, hakuna cha kibao kata, hakuna cha sherehe yote ambayo Elizabeth Michael aliweza kufika, na hii ikawa imetafsirika kwamba mwanadada ana kakiburi fulani hivi, kwa sababu hata kama ni udhuru, mtu huwezi kutoa udhuru eti kwa sherehe zote hizo, basi nenda hata moja, umtie moyo mwenzio, umsupport, yani uoneshe kwamba umemsupport. Lakini kwa upande wa Elizabeth Michael ilikuwa tofauti, yeye hakuonekana. Lakini pia Wema Sepetu alipata fursa ya kuweza kuzungumza juu ya hiki ambacho kimetokea, maana maneno yalikuwa mengi sana mtandaoni, na akapata fursa kuongelea jinsi ambavyo hawakuweza kufika katika sherehe hii.
Mmetusema na mmetuchamba sana sana, mi na mwenzangu hapa, kwa sababu hatukuweza kuhudhuria vitu vingine, ila tukasema kwamba tusiache on this special day. This is her big day. Harusi ni siku ambayo ni important sana kwa binadamu yote. Harusi.
Okay, so Wema anaona kwamba ni heri hakwenda katika hizo siku nyingine, lakini siku muhimu kama ya harusi at least basi awe ameweza kutokea. And of course Irene UWOYA pia ameshazungumzia hili swala, yeye mwenyewe amesema kwamba mambo yalikuwa tu ni mengi, alafu pia vile vile unajua mambo ya kujiandaa kwenye harusi, we kila siku harusi, mambo ya kuchoshana bana. Lakini tuseme tu ukweli, mambo ya kuchoshana hawakuyataka sana. Lakini pia nikukumbushe kwamba Wolper alipendeza tena. Yaani Wolper kama kawaida yake ni mwendo wa kuchinja tu, ila ili buti la bwana harusi ndio ambalo pia limezua gumzo mjini na kuacha watu hoi. Ukijumlisha na hiyo suti ya oversize basi ni hatari kweli kweli. Lakini ilifanya sherehe kuwa nzuri, ilifanya sherehe kunoga na kuwa na muonekano wa kipekee. Mwijaku kama kawaida yake kuzurura zurura tena, kuongea ongea, yani litakalomjia mdomoni ndio hilo litamtoka. Huyu ni anaitwa DC wa Instagram. Ndio mambo ambayo alikuwa amempeleka huko. Okay, so mambo yalikuwa ni mengi sana. Wema alitunza pesa nyingi, UWOYA aliweka pesa nyingi, Hamisa Mobetto pia aliweza kutunza pesa nyingi. Hebu tumsikie kwanza Hamisa anachokiongea kufuatia sherehe hii hapa ya mwanadada Irene UWOYA. Na kama mnavyojuaga Hamisa Mobetto bwana waga hakosei katika swala zima la kuvaa. Yaani inapokuja swala la kuvaa basi Hamisa anakuwa yuko vizuri sana katika kuhakikisha anapendeza na anakuwa na muonekano mzuri kwa wakati mwingi. Sasa nataka kuona zawadi ya Hamisa Mobetto ambayo anaitoa siku ya leo.
Okay, kwa sababu mimi naamini kwamba kama zawadi nimepokea jamani nyingi, hela begi limejaa. So zawadi yangu mimi ni kwamba akirudi shule, school fees ya mwaka mmoja is on me na mdogo wake pia.
School fees ya mwaka mmoja ya P pamoja na mdogo wake Hamisa Mobetto atamlipia. Hiyo ndio zawadi yake ambayo ameiahidi katika sherehe hii ya harusi ya mwanadada Jacqueline Wolper. Lakini pia akina Wema na UWOYA walimwaga pesa kama ambavyo unaweza kuona, maboss lady tena hao wakawa wamejiachia kweli kweli, na sasa hivi hamna mambo ya kurusha hela, kwa hiyo kurusha hela, kwa hiyo mambo yalikuwa ni kuweka katika kimtungi tu hapo. Lakini pia haya masuala ya kuahidi ahidi zawadi sometimes unaonaga hayatimii, ni kitu ambacho kinakataga sana. Shilole aliahidiwa gari Noah na Diamond, lakini mpaka leo unaambiwa hajapewa hiyo gari. Aliahidiwa vitu vingi sana na watu wengi, lakini hawajatimiza. Sasa vipi kuhusiana na Hamisa, atatimiza hii ahadi yake ama angetoa kabisa hiyo ada pale pale ukumbini? Ada yo leo Kiswahili sijui jamani, nisamee tu siku ya leo siko sawa sawa. Okay, so anatakiwa Hamisa pengine angetoa hata hapo hapo ukumbini. Na vipi kama mtoto wa UWOYA, I mean mtoto wa Wolper anasoma shule ya milioni 10 jamani, si ndio kutafutana ubaya? Kuna shule ambazo ni expensive sana hapa Tanzania, ikiwemo ya Tanganyika, unaambiwa ada yake ni kubwa kweli kweli. Sasa unapoahidi kwamba nitamlipia mtoto ada na hujui mtoto anasoma shule gani, hii kidogo inakuwa imeenda tofauti kidogo, kwa sababu kama ada itakuwa ni kubwa, mwisho wa siku sasa itakuja kutokea yale yale kuto ku keep promise ambayo unakuwa umeahidi kama zawadi yako katika sherehe ya wenzio. Lakini yote kwa yote, sherehe ilifana, walipendeza, walicheza, Wema alitokelezea bwana. Kama nikisema malaika hapa kuna watu wanaanza kucatch feeling. Okay, alipendeza sana mno, yani sana. Sasa sina tena namna ya kuweza ku explain hiyo sana ya kupendeza. Lakini pia Wolper kama kawaida yake bana, hakuna mgeni mwaliko ambaye amemzidi kwa kupendeza. Ka makeup kako simple, gauni nzuri, gauni ilikuwa na ile veil ya nyuma lakini wameitoa wakati ambao sherehe inaendelea ili aweze kuwa comfortable na kutembea na nini. Lakini pia huyu hapa ni mke wa Petiman wa Kuache, aliweza kuhudhuria katika hii harusi. Lakini kiatu cha bwana harusi nacho jamani, mimi nimekipenda sana. Petiman naye hakuwa nyuma katika kuhakikisha mambo yanaenda vizuri hapo. Kila mmoja aliweza kuenda kutoa zawadi yake hapo na mambo yakawa yako sawa sawa kabisa. Kwa ufupi ni kwamba kuanzia bi harusi, ukumbi, wageni waalikwa, everything was on point. Yani walipendeza mno. Omidi alikuwepo, kina Nifa ndo alikuwa tena mamaid, makeki keki kama hiyo tena ya gorofa imewapita hadi wenyewe. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Na Nicole naye alikuwepo bwana kama kawaida yake. Kisema leo kama kijungu, kijungu nini wanaita? Kijungu iko, lakini hivyo hivyo kimepungua kidogo, imekuwaje tena? Of course nguo yake alikuwa anahangaika nayo siku ya jana, nafikiri mliona kama mlipita kwenye live yake, alikuwa anahangaika kuifit na fundi. So mambo yalikuwa ni mengi, mambo yalikuwa ni mengi sana.
Ndoa lini? Kaka vipi?
Mbona unaulizia ndoa?
Anatamani ndoa. Okay, mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.